Ali, tumeona jezi nyeusi imevaliwa kama vile ambavyo waga mnasema siku zote, kivaliwa jezi nyeusi basi shughuli inakuwa ni pevu, lakini imepatikana msiba.
Sio shughuli, msiba. Sio shughuli, ni msiba.
Kwa msiba hujapatikana
Leo ni mara ya kwanza Yanga Princess wametumia jezi nyeusi. Ni mara ya kwanza kabisa kwenye historia yao wametumia jezi nyeusi, na sisi kama viongozi tumejaribu kutest mitambo kidogo kwenye dabi na jezi nyeusi, na inshallah tumeona positive nyingi sana. Nafikiri mmeona wamependeza dada zetu na jezi zao, eh? Kuna wakati dada wenzao walikuwa wanaogopa uwanjani mle.
kwa ajili ya rangi,
Mtu akipita na jezi anasoma mgongoni, sio Aziz Ki huyu, anakuwa na wasiwasi. Kuna mwingine mara huyu na nywele soma ile huyu akawa kidogo ana wasiwasi zile jezi. Kwa hiyo sisi tumeridhika kabisa kabisa na performance ambayo imeonyeshwa na Yanga Princess na tunajivunia sana uwezo wao. Unajua kwenye hii ligi ya wanawake hii, ukija mchezo wa dabi ndio unakupa taswira nini unataka kuachieve mwisho wa msimu. Tulipata mchezo wa kwanza na Fountain Gate, tukafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tukashinda goli 4 mchezo uliofuatia dhidi ya Mkwawa, na leo kwenye dabi tumeonyesha performance ambayo ukiondoa ushindi tuliopata msimu uliopita wa goli 1-0, ni muda mrefu sana Yanga Princess haijawahi kucheza kwa kubadilishana vipindi kumiliki mchezo dhidi ya Simba Queens. Leo angalau ulikuwa kuna wakati walikuwa wanamiliki wao, of course 15 minutes za kwanza, baada ya pale tukauchukua mchezo mpaka tunafunga goli mpaka tunakwenda mapumziko, tulikuwa tuna dominate. Second half waliofanya mabadiliko wao wakaja wakauchukua mchezo tena wakascore, baadaye tukamuingiza mtaalamu wa kabumbu, mchezaji bora kabisa wa ligi ya wanawake msimu huu Precious, akaingia pale jezi namba 10.
ndio mchezaji bora
Vitu vingine viko wazi kabisa.
mpaka sasa hivi, game ya tatu.
Alipiga vitu vinaonekana bwana, vinaonekana huku kwa wanaume tu za MVP msimu huu yani hazina kona kona.
Woman of the match katika mchezo wa leo wa dabi, nani na
Nani bwana jina lake nani bwana yule? Simba na mchezaji bwana kwa man of the match bwana wewe. Huyu vipi huyu? Hapana.
Au Amina Bilali
Hapana. Amina amecheza na midfielder mmoja ambaye walikuwa wawili pale katikati pale. Naye Clement na fundi sana mpira, kaba sana. So Amina bwana amesuka nywele fulani hivi, alikuwa anacheza midfielder pale chini pale. Yule mtu amekaba sana leo. Amekaba mno.
msemaji, unamjua mchezaji wako?
Bwana jina limenitoka ndugu yangu, sikudanganya, nimefikiria hapa jina lake nani yule.
Muulize Alwatan.
amefanyaje?
Ngoja nitafute.
Jezi namba ngapi?
Alwatan yule pale Alwatan, njoo mtaje mchezaji wako
Alwatan. Yule fundi wa mpira midfielder anaitwa nani yule?
Wa Saiki Atinuke au nani?
Sasa hiki yule anacheza pacha naye yule.
alocheza na Amina Mido.
Ah, Maimuna Mainako.
Mainako.
Ah ah.
Bana, Mainako. Sasa ile jina limeweka kizunguzungu, wewe unanichanganya nani? Sasa Maimuna Hamisi huyu vipi? Mainako na Maimuna Hamisi vipi? Wewe umemsikia huyu?
Mainako mwite jina lake wenyewe, jina lake
Kakuvuruga
Eti Maimuna Hamisi.
wenyewe.
jina lenyewe hilo.
Wewe vipi wewe? Mbona Mainako? Eti Maimuna Hamisi.
Kwa sasa hivi mmeanza kama
Kwanza woman of the match ni yule. Yule ndio mchezaji bora wa mchezo wa leo, Mainako. Ameperform vizuri mno kuliko wachezaji wote. Performance tunazungumzia hapa ni role yake kwenye kukaba. Alikuwa anaweza kuilink team kwenda mbele. Ndio yeye alikuwa anamfanya Amina anapokea mipira mingi, lakini ndio alikuwa na msaada kwenye kukaba. Kwa wangu mimi, kwa jicho la mpira, yule Mainako ni bonge la mchezaji sasa.
Ali, kwa sasa hivi ni kama mmeshaanza kuuvunja ule utawala wa Simba kwenye upande wa ligi ya wanawake.
Kabisa, na ndio dhamira ambayo makamu wetu wa rais alikuwa nayo wakati anazungumza na wanachama akiomba kura. Aliomba akabidhiwe hii timu ya Yanga Princess, jukumu liwe la kwake. Na baada ya kuomba dhamana hiyo kwa wanachama, wanachama wakamwamini wakamchagua. Kwa hiyo lazima aonyeshe kwamba dhamana aliyoiomba anaweza kuitumikia. Na mnaona mabadiliko makubwa ambayo yapo kwenye mpira wa wanawake sasa hivi. Palikuwa pana utawala wa timu moja kwa muda kidogo hapa, lakini sasa hivi unakuja kwenye mechi ya dabi, hujui mshindi nani. Yaani huwezi kusema hapa leo mzani unaelemea huku, ni 50 kwa 50. Kwa hiyo ikifikia hapo tayari makamu wetu wa rais amefanikiwa sana, kwa sababu kuna investment ameifanya ya wachezaji wakubwa ambao wanacheza kwenye timu yetu sasa hivi, lakini pia hata benchi la ufundi kuboresha, tumeleta mtu ambaye ana uzoefu zaidi kwenye mpira wa wanawake. Unajua ukimzungumza Mwalimu Seba unazungumza kuanzia mafanikio ya Twiga Stars kuja kwenye Simba Queens kuja kwenye Yanga Princess. Kwa hiyo kuna uwekezaji umefanyika mkubwa kwenye mpira wa wanawake hasa hasa Yanga Princess, na naamini mwisho wa msimu sisi Yanga tutaondoka na taji msimu huu.
Kamwe tumzungumzie Maestro Precious. Tunaona kwamba jana alikuwa mazoezini na Aziz Ki alikuwa anamfundisha sijui faulo, lakini tunaona kapata faulo leo na kapaisha na Ki alikuwepo hapa Master.
Yes, kwanza Aziz Ki amekuja maalum kama alivyotoa ahadi yake, amekuja kumwangalia Precious. Ile free aliyopata aliipata upande wa kulia. Wewe kama unajua football, mtu anayetumia mguu wa kushoto akipata free upande wa kulia kufunga ni nadra sana.
Lakini ukitaka kujua balaa lake ilipopigwa ile kona fupi dakika za mwisho mwisho zile. Haki ya Mungu, kipa wa Simba nafikiri saizi atakuwa anachuliwa huko. Anaekewa barafu. Sababu ilibidi ajinyooshe kweli kweli. Unajua ile mpira aliunasa katikati ya Besela na mkono wake. Yaani mpira ukanasa hapo. Mungu ndo kamsaidia tena akamfichia aibu. Kwa ile pigo ambayo alipiga Precious linakupa picha na taswira nzima ya ubora ambao uko nao kwenye mguu wa kushoto. Na lazima muelewe kwa nini sasa hivi maana mwana shabiki kwa nini sasa Precious anaingia kipindi cha pili na nini? Fitness yake bado. Yaani pale fitness yake kwa asilimia 40. Hichi mlichokiona leo ni asilimia 40. Mwalimu Seba aliomba wiki mbili akasema zikiisha hizi hakuna timu inatamani kucheza na Yanga Princess kwa sababu ya Precious. Atafunga magoli anavyojisikia.
Ndio msemaji. Kuelekea mechi zijazo.
Zipi?
Ally, kuna mission ya Yanga Disemba, ya Yanga Senior. Labda unaweza kugusia lolote kuambia wananchi.
Sisi hatuna mission December. Sisi mission yetu ni sisi hatuna mission December.
31 mnakutana na Mtibwa Sugar. Kesho kutwa mnakutana na
Mission yetu sisi ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hiyo mission tulianza toka ligi ilivyoanza na itamalizika ligi itakapoisha. Hatuna mission ya December sisi.
taarifa za nje, watu wanavaa jezi nyeusi.
Nani anavaa jezi nyeusi?
Azam.
Si walivaa jana wapi kule?
Hata mchezo wenu pia watavaa hapa kwa Mkapa.
Zawadi ya Christmas zako
Si walivaa jezi nyeusi kule, ilikuwaje?
2-2.
Hata hajui matokeo huyu.
Haumuoni hatari kwamba baada ya
Natoka 1-1 na Geita.
1-1 na Geita, wanasema 2-2. Maiki kubwa unasogeza mbele afu matokeo una. 2-2 wapi? Vipi huyu?
Ali, haumuoni hatari kwamba wakivaa jezi nyeusi huenda lolote likatokea, kwa sababu umesema tayari kwamba jezi hizo nani Young Africans zina maajabu yake.
Yeah. Zina Lunyamila? Zina Sunday Manara? Sio unavaa tu jezi nyeusi unaweka ukwaju. Kuna Sunday Manara? Kuna Lunyamila? Kuna Kenneth Mkapa? Sisi tukivaa tuko 22 ujue. Unamkaba Mayele kumbe nyuma anakimbizwa na Lunyamila, kwa hiyo unakimbia wawili. Sasa utawezaje?
Hajawahi kuwapa pressure hicho kitu kwamba watu waje na jezi nyeusi uwanjani, nyie mko bado.
Sisi sasa hivi tupofikia level yetu. Hapa tucheze kifua wazi. Level yetu tuliofikia sasa hivi. Tucheze bila jezi. Sijaona kama kwa mtu anaweza akatusumbua hapo. Kwa level tuliofikia sasa hivi. Sisi level yetu ni kubwa sana hivi. Ni kubwa mno. Ni vile tu nyie sasa unajua Yanga hii ipo Tanzania na nyie mnaiona kila siku mmeizoea. Lakini Yanga iko inacheza tu Kenya hapo. Ndio mnaripoti kila siku. Kuna timu hapo Kenya, timu tishio East Africa. Lakini sababu iko Tanzania kila siku mnakuja mnaiangalia, mnaiona, mnaenda nyumbani, mnaipost Instagram na nini, mnaona kitu cha kawaida. Lakini level ya hii timu ndio ingekuwa mfano ipo Tunisia. Sasa hizi nyote mlikuwa mnasifia. Bwana Uarabuni kuna timu inaitwa Yanga huko hatari. Inavaa jezi nyeusi hiyo timu. Lakini sasa
Siku hiyo labda mtategemea mvae jezi za rangi gani? Kwa sababu tayari wenyeji washatangulia kusema kwamba watavaa jezi nyeusi, itabidi mmoja apinduke na kuvaa jezi nyingine.
sitavaa jezi nyeusi.
Do Ali.
Do nini sasa? Wewe do nini? Mbona kama umekuja na majibu yako, do nini?
Nataka kujua, nasikia kwamba kule tayari washavaa jezi nyeusi.
Sitavaa, atachagua kamishna.
Kanuni
Haya unataka kusemaje? Do nini sasa? Basi uvue jezi tucheze kifua wazi.
Pengine kuna bonus ambayo mliwaahidi wachezaji hawa kwamba wakishinda huo mchezo mnaweza kuwapa kama walivyofanya baadhi ya wachezaji.
Kwanza kucheza Yanga Princess, kupata tu hiyo nafasi peke yake unatakiwa upambane. Yaani demand ya kucheza Yanga Princess ukavaa jezi ambayo ina logo ya Yanga pale, lazima upambane. Kwa hiyo bonus hizi ni ziada. Lakini wachezaji wetu wote kuanzia senior team, hawa wanawake, timu zetu za vijana wanajua opportunity ya kucheza Yanga peke yake ni demand unatakiwa upambane. Kwa hiyo ukiwa mtu anapambana ni kwa sababu anajua fursa ya kucheza Yanga haiji. Wako wachezaji wengi hapa, hii dirisha dogo tunapokea SMS nyingi. Kuna watu wamechoka kupanda makosta huko wanaomba, jamani sisi tumechoka, miguu inauma huku. Fanyeni mpango, nafasi hamna. Wako wengi, hatuwezi kusema tu hadharani. Wako wengi.
Chombo iko kwa fundi.
Costa.
Chombo iko kwa fundi.
Chombo Costa, mbona chombo gani?
Chombo iko kwa fundi. Ndio tulivyojibiwa.
Kwa chombo kwa fundi. Ndio Costa sasa.
Ndio.
Mchezaji
Muda wote narudi hewani.
Costa.
Watu wanapanda.